Online TV.
Bodaboda na mwenda kwa miguu, bodaboda na gari, bodaboda na bodaboda. Ajali za gari kwa gari zimepungua kwa kiwango fulani. Kwa hiyo tatizo lipo kuhusiana na usafiri wa bodaboda. Awi usafiri wowote kwa maana ya usafiri wa umma, bodaboda au pikipiki ni usafiri uliorasimishwa kwamba ni usafiri wa umma, lakini tunasema usafiri wa umma una sifa nyingi, una sifa kama zifuatavyo. Lazima uwe affordable, accessible, liability na mambo mengi na safety. Kwa hiyo usafiri wa bodaboda ni accessible, ni liable, unafikika kirahisi, unapatikana kirahisi na ni bei nafuu. Lakini kwenye swala la usalama, ambayo ni sifa mojawapo ya usafiri wa umma, kwenye swala la usalama, usalama kwenye upande wa pikipiki ni mdogo sana. Kwa hiyo niwakumbushe Watanzania wote tuwe makini sana na matumizi ya pikipiki. Sio swala tu la kumsimamisha mtu, unapanda pikipiki mwingine hajui chochote kuhusu mambo ya usalama barabarani. Awi awa. Kwa hiyo nitoe wito, tunapakia watoto wadogo, unapakia watoto mpaka familia nzima, watoto wote wanne unapakia kwenye pikipiki moja, na mtu unayempakia hana leseni, hana mafunzo yoyote, sana sana amepiga kiroba kichwani mwake. Awi. Kwa hiyo nitoe wito, tuwe makini sana na matumizi ya bodaboda. Barabarani sio sehemu ya mchezo. Barabara mimi wanaifananisha na uwanja wa renji. Uwanja wa renji kwa ambao hawajaenda JKT, uwanja wa renji ni sehemu tunajifunzia silaha. Sasa uwanja wa renji ni sehemu ambayo inahitaji umakini mkubwa sana. Kosa dogo linaleta madhara kwa watu. Kwa hiyo hata barabara tusiitumie, tusione kama ni kitu cha kawaida. Barabara ni uwanja wa renji. Muda wowote watu wanakufa, muda wowote watu wanavunjika miguu, muda wowote mambo yanakuwa ni mabaya. Awi awa, niwakumbushe wamama, kuna ukaaji fulani wanaupenda wa kukaa upande upande. Ule ukaaji ni hatari sana. Nimeshuhudia wamama wengi wakipoteza maisha kwa ukaaji ule. Dereva akiyumba, kwa sababu kikaa upande upande unakuwa huna balance. Kwa hiyo dereva akiyumba ni rahisi kupiga chogo chini, na chogo ndo kimekamata network yote. Kwa hiyo ukishapiga chogo chini, kwa heri. Nimeshuhudia vifo vingi vya akina mama na wadada vikitokea katika mazingira haya, kwa sababu pikipiki kiruka tuta tu unadondoka, au akifanya manuva tu barabarani ni rahisi sana kuanguka na ukaweza kupoteza maisha. Kwa hiyo niwakumbushe akina mama, tafadhali tafadhali muachane na huo ukaaji, mkae vizuri ili uwe na balance. Lakini pia ukikaa kwenye pikipiki ni tofauti na ukiwa kwenye basi, kwamba ukiwa kwenye basi unaweza kuchati, unaweza kufanya chochote. Utakuta sasa mtu amekaa kwenye pikipiki anachati, haja concentrate kwenye kujishikilia. Kwa hiyo inavyotokea pikipiki na yumba, anakuwa wa kwanza kuathirika. Na nikiri na tena niseme, katika ajali nyingi za pikipiki mtu anayepata madhara mkubwa ni abiria. Ajali nyingi za pikipiki nilizozikagua, victim namba moja anakuaga abiria. Na hii inatokana kwamba wengi tukikaa kwenye pikipiki tunajichukulia kama tupo kwenye basi, unaendelea na kuchati, hujajishikilia mahali popote. Kwa hiyo pikipiki kiyumba, unaanguka, unapata madhara, au unaanguka unapitiwa na gari, au unaanguka unaangukia kwenye mtaro. Ndio hicho kinachotokea. Kwa hiyo niwakumbushe wote tuliopo hapa, ukikaa kwenye pikipiki jishikilie. Pikipiki sio gari, ni kwamba usalama unategemea ni wewe mwenyewe ulivyojishikilia. Awi. Kwa hiyo nimewakumbusha wamama tuachane kukaa upande upande kwenye pikipiki, lakini pia tuache kuchati au kuhangaika na simu unapokuwa kwenye chombo, kwenye pikipiki. Awi. Awa. Lakini kwenye pikipiki hapo hapo nisisitize swala la mishikaki. Imekuwa ni shida, tumehalalisha swala la mishikaki. Ni kinyume na utaratibu na ni kinyume cha sheria. Unapokuwa pale nyuma unakosa balance. Kwa hiyo dereva kiyumba hapo ni madhara makubwa sana. Lakini nisisitize tena swala la kuvaa helmet tunapokuwa kwenye pikipiki. Swala la kuvaa helmet ni muhimu sana. Kama unaona helmet ni chafu, ni vizuri ukatembea na kanga. Ukifika pale ukichukua bodaboda basi unajifunika kanga ndio unavaa helmet ili uwe salama. Kwa sababu kichwa ni sehemu delicate sana. Kuna ajali moja ilitokea, mtu alikuwa amejigonga kwenye kichwa, alivyojigonga kwenye kichwa akasingizia kwamba polisi walichelewa kutoa kuatendi ajali kwa wepesi. Lakini wataalamu wakasema mtu akipasuka kichwa hawezi kudumu kwa muda mrefu, si zaidi ya dakika 15 atakuwa amepoteza maisha, mtu aliyekreki kichwa. Kwa hiyo ina maana kichwa ni sehemu delicate sana. Kwa hiyo wote tuvae helmet. Maeneo mengine ukiumia, daktari wanaweza kufanya jitihada za kukuokoa. Ukivunjika mguu, Utakimbizwa hospitalini, madaktari watafanya jitihada za kukuokoa, lakini sehemu ya kichwa ni ngumu sana kuweza kuokoa maisha yako. Kwa hiyo niwakumbushe tena na tena, tusicheze na barabara. Barabara ni sehemu serious, barabara ni sehemu hatari. Ukichukua pikipiki hakikisha unakuwa na umakini wa kutosha ili uweze kufika salama unakoenda. Lakini mbaya zaidi, unapokuwa umepanda pikipiki bila kuvaa helmet au umepanda mishikaki, unamuondolea kujiamini yule dereva aliyekupakia. Akiona askari atafanya kitu chochote na ataweza kukuangusha. Lakini kama umevaa helmet, wote mmevaa helmet, yule mwendesha pikipiki anakuwa anajiamini sana, kwa hiyo anakuwa hana wasiwasi hata anapokutana na askari. Lakini mkipanda mishikaki, hujavaa helmet, dereva bodaboda atakapoona askari lazima ataitorosha pikipiki yake bila kujali anaingia kwenye lori, bila kujali anaingia kwenye mtaro, bila kujali kitu chochote. Kwa hiyo nakuta madhara yanatokea, madhara yanakuwa makubwa sana. Kwa hiyo niwakumbushe tena na tena, pikipiki imekuwa ni chanzo cha ajali. Kama nilivyosema, ajali nyingi zinazotokea ni kati ya pikipiki na mwenda kwa miguu, ni kati ya mwenda pikipiki na pikipiki, ni kati ya pikipiki na gari, ndio ajali zilizo nyingi. Sasa hivi hata nikienda kwenye kutoa elimu kwa wanafunzi kuambia kwamba zebra ndio sehemu salama kuvuka, naogopa kusema hivyo, kwa sababu sasa hivi zebra imekuwa ndio chanzo kikuu cha ajali. Gari zimesimama, watu wanaanza kupita, bodaboda na overtake anagonga watu. Kwa hiyo zebra imekuwa ni sehemu hatari kuliko ambapo tunavyofikiria. Kwa hiyo nitoe wito wote hapa, tulio wengi tunamiliki pikipiki, lakini tulio wengi tuna watu wanaoendesha pikipiki. Tuwe makini sana na waendesha pikipiki, tuwe makini sana, tuchukue tahadhari zote tuwapo barabarani. Najua muda ni mdogo na wengi wana mada kupresent mahali hapa, naomba niishie hapa, lakini ni tuendelee kushirikiana. Jukumu la kuzuia ajali ni jukumu la kila Mtanzania. Natamani jukumu la kuzuia ajali liwe kama tulivyokuwa tunapambana na corona. Tulishirikiana nchi, viongozi wote wa siasa, tulikemea, tulihamasishana kuvaa barakoa, lakini natamani hata swala la kuvaa helmet, kuto kuvaa mishikaki, tulihendo kama tulivyohendo kipindi cha corona. Tuhamasishane kuvaa na helmet, tuhamasishane kuto kuvaa mishikaki, tusiishie kuwalaumu jeshi la polisi. Awi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.